You, Bahati amewatumia. The musician called Bahati amewatumia and he wants to release a song. In this song, trust me you, the DNA processes, pictures and videos of this mama in the shoppings and whatever, all the activities that happened, the videos are going to be in that song.
Mambo yanazidi kumchemkia Bahati, na hii ni baada ya kaka fulani ambaye anasema kwamba yeye ni nabii kwenda mbele na kuweza kuanika Bahati pale ambapo alienda mbele na kusema kwamba historia ya Bahati na yule mwanamke ambaye alikuwa anasema kwamba ni mama yake kwenda mbele na kufanya DNA ilikuwa tu ni kipindi, yani story yote ilikuwa ni fake DNA pale ambapo kabla tuweze kuangalia ujumbe fulani, wacha tuangalie story ya DNA first. So baada ya huyu mwanamke kuweza kujitokeza na kusema kwamba yeye ndiye mama ya Bahati, iliweza kupelekea Bahati na huyu mwanamke wakaenda na wakafanya DNA, ambapo matokeo ya DNA iliweza kutoka pale na ikawa kwamba matokeo yalisema kwamba hawako rated as in, si mama na mtoto pale, yaani matokeo yalitoka negative pale, ambapo tuliona huyu mwanamke aliweza kulia sana hadi akaaccuse Bahati na kusema kwamba aliweza kuhusika katika kuinterfere na hizo results pale. So mengi yakasemwa pale hadi ikaweza kupelekea ukaka ambaye ni nabii kwenda mbele na kuongelelea story. So kulingana na huyu kaka anasema kwamba hata alikuwa ameprofesai hapo awali kwamba story yote ya DNA yote ilikuwa fake, kwa sababu hata wangeenda kufanya DNA ingetoka 0% probability pale, na akasema kwamba the real ama the biological mother wa Bahati yuko kaburini, alizikwa kitambo sana, na ikawa kwamba anasema kwamba wakati ambapo huyu mwanamke aliweza kujitokeza na kusema kwamba yeye ni mama ya Bahati, kulikuwa na something ambayo iliweza kuokaa ambayo anaiita spiritual bonding pale, ambapo ikaweza kupelekea Bahati akaamua kumtumia huyu mwanamke, na baada ya kumaliza kumtumia sasa ameweza kumdam pale. So kulingana na huyu kaka anasema kwamba Bahati ameweza kumtumia huyu mwanamke kwa sababu kila kitu ambacho aliweza kufanya na huyu mwanamke, ile story yote ya kupigwa picha, story yote ya kwenda shopping, story yote ya kupatana, hii story yote ya kwenda DNA, pia results zikatoka, hiyo story yote ameenda mbele na kusema kwamba hiyo ni story tu ambayo Wakenya wataweza kuiona pale kwa wimbo ambao wataweza kuachilia pale, na akaweza kusema kwamba sababu ambayo Bahati ameamua kufanya hivi ni kwa sababu eti amekuwa nje ya mziki for the longest time, hata relevance ya kwake ya kuwa mwanamuziki imedrop sana, so anataka kukambaka ndiposa aweze kurudi mahali ambapo alikuwa pale, mwanamuziki mkubwa ambaye anasikizwa na Wakenya kote humu nchini. So ikaweza kupelekea yeye kuchukua hiyo njia ndiposa aweze kuwa relevance na aweze kuongelelewa zaidi pale. Tafadhali tebu sikia jinsi ambavyo huyu kaka aliweza kusema pale, na usisahau kusubscribe.
You, Bahati amewatumia. The musician called Bahati amewatumia and he wants to release a song. In this song, trust me you, the DNA processes, pictures and videos of this mama in the shoppings and whatever, all the activities that happened, the videos are going to be in that song. That is another prophecies I'm making right now before he releases the song. Because I know when you are guarded spiritually, you can never be confused. You can never be confused. Never can you be confused. Bahati ametumia the opportunity to make himself come back because he has stayed out of the industry, music industry, For long. And the dirtiness he had released earlier, he wants to clear it out. Now, there are things that have happened already, and there are things that are going to happen. I want you to listen to me. The moment this mama started claiming to be the biological mother of Bahati, there's something spiritually started revolving around them. The spirit that was resting, Bahati's mother, according to what I saw in a vision, she's resting in peace. Biological Bahati's mother. I am not saying this because the results have already come out. I am saying this because I had said this earlier, before even they went for the DNA. And I said this, if a DNA test comes out and Bahati and this mama goes to the DNA test, it will find out that this mama, this woman, the chances of her being Bahati's mother is 16%. Do you know why I said 16%? Because completely that is at zero. I said that the chances of her being Bahati's mother is 16%, and the chances of her not being Bahati's mother. And some people were coming to my inbox. They were saying, oh, are you God? Are you what? Are you what? Don't disgrace me. Don't disgrace what speaks in me. Disgrace me. Hello? Usidharau kinachozungumza ndani yangu. Nidharau mimi. I'm okay with that. You know, some people might be seeing you, wanakujua vile wao wanakujua, they think it is the same person they saw yesterday. They don't think that God can arise in anybody, in you, and he can change you completely to another person. That is what people forget. The promises that I had made, the prophecies that I had predicted earlier have been fulfilled today. The doctors have confirmed. Now, the Bahati's activities are going to start. I want you to listen to me. Ile wakati waliamua kwanza kuongelea about the mother of Bahati, the resting spirit, mama ya Bahati alikuwa na wakati mgumu sana kaburini, because she was asking, the spirit was asking herself, what if the doctors mess up with all the process and it turns out that this mama is the biological mother of Bahati? What about me in the grave? What am I going to do? Who will be there to stand for me? But the resting spirits are justified by other spirits which are still alive. It went to the doctors and told them that you must give the true results. I don't know if you're getting what I'm saying. Now, Bahati saizi spirit yake imechemka. Ameanza kuhisi kuhusu mama yake. Ameanza sasa kufikiria mama yake, mtu ambaye alikuwa amemsahau kwa muda mrefu.